Bongo 24, the House of All Exclusive Stories, tuko zetu Mlimani City hapa makao makuu ya DSTV. Lengo na madhumuni ilikuwa ni dosari, mambo yanaendelea kuwa mazuri, mambo yanaendelea kutaradadi huko. Nimekutana na mabrother hapa Suleiman Barafu, naye tuzungumze naye kadhaa kuhusiana na dosari na habari zingine za industry ya movie na michongo mingine ambayo huwa inaendelea. Mimi naitwa Mr. Mamen, endelea kusubscribe, kulike na comment kupitia Bongo 24. Bana, heshima yako mabrother.
Nashukuru sana. Mambo vipi?
Uko vizuri?
Niko poa, tumekutana tena.
Tukiwa kama people tumekutana.
Kweli people tunakutana.
Hivi ni mimi nazidi kukua ama maana tangu nakuona mdogo mpaka leo hii mpaka tunafanya hizi interview tena na leo bado uko vile vile Suleiman.
Unajua ni kujitunza tu, kujitunza. Unajua ukiwa unajitunza, ukiwa unakula vizuri, unapata muda wa kupumzika, unafanya mazoezi, basi kuzeeka inakuwa tabu.
Mazoezi unapiga mabrother?
Mazoezi kama kawaida, si unajua tunapiga mazoezi kwa sababu unajua sisi mazoezi yetu sio kama yale ya kihivyo, kwa wiki ukipata mara mbili mara moja inatosha.
Tupe maneno yako bwana kuhusiana na dosari, kuhusiana na hili jambo ambalo mmelifanya siku ya leo.
Dosari ni series ambayo imekuja kama inawashangaza watu kwa sababu ilivyoanza walikuwa wanaona kama ni ya kawaida tu, lakini kile inavyozidi kwenda inazidi kuchota mashabiki na kuonekana kwamba ni series kubwa zaidi. Sasa hivi watu wanakaa wanajiuliza Dosari ni nini? Dosari ni series moja ambayo ni kubwa sana ambayo inaruka channel ya DSTV channel namba 160. Na uzuri imechanganya. Unajua sisi wasanii tuko wakongwe kidogo, kuna wakongwe wa katikati, kuna wakongwe kabisa tupo, na kuna wale ambao tumechanganya ma underground, tumekusanya nguvu pamoja. Kinachoenda kutokea hapo ni hatari kubwa sana, bomu kubwa sana.
Na mnafurahishwa na hicho mnachokiona?
So sisi tu mashabiki wetu wanaondoa wanafurahi zaidi kwa sababu hawakutegemea, kwa sababu kuna masilizi yameruka miaka 5 mingine 10 sijui mingapi. Sasa hii inaanza tu mara moja na kuja kuchukua baadhi ya mashabiki wao, basi ni kitu ni kikubwa cha kushangaza.
Na nimefurahi kuona mchanganyiko wa katika tamthilia moja kuna watangazaji, tamthilia moja kuna waigizaji wenyewe professional yao, kwenye tamthilia moja kuna wasanii wa music. Hii inaleta ladha gani kwa mashabiki?
Hii ndo inaitwa yaani kuchanganya. Unajua kuchanganya lazima uchanganye kila idara. Ndio maana siku hizi unakuta industry inazidi kuongezeka, watu wanachukua mabondia, wanachukua waigizaji, nani, watangazaji, waimbaji na nini, wote tunakuja tunawachanganya. Kwa hiyo na sisi tukaona sio mbaya, tunaokota kidogo huku, tukaokota mtangazaji, tumechukua mwimbaji yupo, tukachanganya na sisi wasanii wa kuigiza, shughuli inakwenda.
Tangu miaka ya zile tape zile kanda, miaka ya CD, miaka ya flash, sasa hivi miaka ya kingamuzi na mambo ya digital mitandaoni huko. Industry wapi ilikuwa ina uzuri zaidi kwenye uuzaji na mapato ya msanii?
Unajua kwenye CD watu walikuwa walipata hela sana, walipata hela sana. Sasa hivi hela ipo, lakini unajua hela sasa hivi lazima ushirikiane na wenzako zaidi. Lakini zamani mtu alikuwa atengeneza movie akiwa na watu wake 10 tu 15, watu 7 8, katengeneza movie mara moja tena kaipeleka sokoni, sokoni watu ile ma CD, watu wanafanya kazi, hela inaingia. Lakini sasa hivi lazima ufanye kitu ambacho cha muda mrefu. Kwa kitu cha muda mrefu kidogo kinachukua muda, watu sijui tushazoea ile ya haraka haraka tunapata. Hela ipo, hela ipo, industry inabadilika. Tulipotoka sio sasa hivi tulipo. Industry inabadilika sana, ukiangalia waigizaji, ukiangalia quality, ukiangalia hata mapato, ukiangalia wasanii wote tunabadilika. Hatuwezi, sio wale wale tulikuwa kama zamani. Industry inabadilika.
Kwa wasanii wa music, nani unatamani sasa hivi awepo katika career ya movie? Unatamani bana huyu mpeni script huyu, tuanze kwa wanaume.
Mimi kwa kweli kuna wasanii ambao na wakubali, yani ambao napenda labda awepo kwenye na industry kama Babylon, Baisa, unaona TD Mnyama, unajua wale watu ambao wanaishi lili, yani mtu jinsi alivyo, yani waishi fake fake, sio kuigiza igiza, ndio mtu anaishi maisha yake. Yani TD ndio alivyo, yani ni hivyo tu, ndio mfumo wake, ndio maisha yake.
Ndio mfumo wake.
Ukimwangalia Baisa, Baisa hivyo, Baisa shai kumletaga kidogo hivi, lakini hajapata bado ile mileage kubwa sana katika movie. Pia watu wanawakubali sana, natamani sana wawepo.
Na tumeona kwenye show ile ya Harmonize, Mheshimiwa Rais alizungumzia kuhusiana na swala Bongo Movie, akasema sasa hivi nitaenda nao. Tumeona Korea mambo yameanza kule nini. Inawezekana kuwepo kwa ile show ya Harmonize ndo sababu ya mheshimiwa kugundua Wasanii kuna namna fulani wanatakiwa wafanyie.
Mheshimiwa Rais anajua kila kitu kinachoendelea hapa Tanzania, na swala la Bongo Movie ni swala kubwa linajulikana sana, sio Tanzania tu, ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa vimepangwa, muda wake umefika, inabidi tu mama yetu ndio hivyo amelitangaza na ameanza kulitelekeza. Sasa hivi wenzetu wapo wameshaanza kuzunguka na mama, wamepata ruti ya kwenda Korea huko. Kitokea nyingine wengine watakwenda, tuwezi kwenda wote, unajua sisi wasanii tuko wengi sana, tuko wengi mno. Kwa hiyo hatuwezi tukapata fursa ya sisi wote kuzunguka na mama. Kwa hiyo watakaopata fursa basi watuwakilishe vizuri.
Hili dimbwi la mtu ambaye anafanya mahusiano na mtu ambaye labda amemzidi umri na kipato, ni kipindi hichi tu au zamani pia mlikuwa nayo? Inawezekana labda brother Suleiman Barafu katika ukuaji wako wa kipindi hicho, inawezekana labda ashatokeaga mwanadada mmoja na fedha kidogo kukusaidia kufika eneo fulani labda.
Sasa hivi unajua, kwa sababu hivi viko sana sasa hivi. Zamani sisi watu tulikuwa tunatumia nguvu na hela zetu ili tujulikane, lakini watoto wa sasa hivi unajua kidogo iko tofauti. Wao wanataka kujulikana kwa kutumia mifuko ya watu na nini, kupata wadhamini na nini, ndio hivyo. Wengine wanakuwa na mamama au watoto wadogo wanakuwa na wazee, watu wazima na nini hivyo. Lakini sisi maisha yetu tulikuwa tunapambana wenyewe kwa kutumia kumi yetu, kwa sababu sisi tulikuwa tunafanya sanaa huku tunafanya kazi zetu zingine.
Sasa my brother, zungumza kama brother, zungumza pia kama msanii. Ukiona wasanii wenzako labda wanagombana labda mpaka inafika hatua mitandaoni wanasemana, tumeona hii sasa hivi kwa Dulla Makabila na Billnass nazo mara sijui amenibia wimbo wangu, sio idea yangu nini. Izungumza kama brother, hii ni sahihi mitandao kutambua mtufanyana ndani huko au vipi?
Unajua naweza nikasema sio sahihi, lakini sometime inaweza ikawa sahihi, kwa sababu sidhani kwamba mtu anaweza akagombana na mtu afu direct akaenda kwenye mtandao. Mimi nahisi walianza kuongea katika mazungumzo, walishindwa kupatana huko nje ya mitandao. Kama inashindikana nje ya mitandao kuelewana, watu huku ndo wanaona kama ndo uwanja, ndo kama mahakamani yani. Huku ndo kila kitu, yani mtu akioa, mtu akiachwa, mtu akifanya nini, yani kila kitu watu wanakuja kuweka katika mitandao. Sasa kama umeshindwa kuelewana nje huko sio mbaya, lakini kama watu mnaelewana afu bado tena unayachukua unayaleta huku, utakuwa una matatizo. Kwa hiyo vijana tuishi vizuri, tutupendane, maisha ndo haya haya, kila mtu apambane atafute hela basi. Nje ya hapo ndio tutajenga jenga chuki, chuki sio kwa na maana, tutaanza kuchukiana na pakaziana kwenye mitandao, tunachafuana, kila mtu katengeneza kari yake kwa kutumia muda mwingi na nguvu nyingi. Tuache hivyo vitu vya kugombana gombana tu. Sasa hivi tufocus sana katika maendeleo. Yes.
Kipi kinakuchukiza? Tunamaliza. Kipi kinakuchukiza kwenye masuala mitandaoni haya ku trend trend haya?
Ujinga ujinga tu. Yaani unamkuta mtu mjinga tu katoka tu huko anakuja anasema oh, mimi nimezaliwa sijui pacha na Kanumba, sijui nini.
Yeah, okay.
Mama yake Kanumba yeye anakukata. Kwanza mumpumzishe yule mama. Unajua kuna vitu inabidi yule mama wampumzishe. Yule mama kaingia katika matatizo makubwa sana, kumpoteza mtoto, afu mtoto ambaye ulikuwa unamtegemea anafanya kila kitu, na umri ambao ulikuwa umefikia mama, yule mama anatakiwa kupumzika, sio kugasiwa gasiwa. Sasa mtu ambaye amebeba mimba na kumzaa yule mtoto, wewe hakutambui, wewe bado unang'ang'ania mimi, oh mimi tulizaliwa mapacha, au mapacha wewe ulizaliwa juu ya bati, mwenzako alizaliwa hospitali. Huo ni ujinga tu. Huo ujinga kama huo hatutaki kuona. Alafu hizi media zetu zingine ndo zina kazi na shinikiza sana hivyo vitu vya kijinga kijinga. Mimi nachomba ndugu waandishi, fanyeni tafuteni contact ambazo zinazoeleweka. Hizi zingine za kijinga jinga, kiki kiki za kijinga jinga hizi mnaachana navyo. Kwa hiyo mimi vitu vya uongo uongo mimi naokaga sivipendi. Yaani mtu kisha kwa muongo muongo nini nini, tafuta, yani ukawa unataka kutafuta hela, tafuta hela kutumia nguvu yako. Usitafute hela kwa kutumia au kwa kumpakazia mwingine au kumchafua mwingine, kwa sababu yule mama unamchafua. Mama anaweza akakataa mtoto. Mtoto kubwa kama lile unamkataaje? Au yeye mama, kwa sababu mama yeye ndo angemtafuta mtoto, sio mtoto utoke umtafuta. Yule alikuwa na ndugu yake gani? Alikuwa na ndugu yake gani mpaka akamwambia yule mama yake? Aache ujinga bana. Tafute hela, mwambie hela ngumu atafute. Sio kwa majina ya watu.
My brother Suleiman, malizana watu wako kupitia Bongo 24.
Mimi nachotaka kuambia watu wangu kwamba dosari sasa hivi ndio habari ya mjini. Tukae tuangalie dosari, tumekaa mule watu wazima, kuna vijana, ni series moja ya kijanja sana afu iko tofauti, huwezi kuamini, nakwambia, huwezi kupoteza muda wako. Kaa angalia dosari, ndo habari ya mjini. Asante.
Shukrani sana.
Shukrani.
Bwana, huyu ni my brother Suleiman Barafu hapa tumezungumza naye kupitia Bongo 24. Zingatia hayo maneno dosari. Ndio tamthilia ambayo sasa hivi ni habari ya mjini ndugu yangu. Kaa keti, vuta kiti, chukua kijuisi fulani kwa mbali unashushia, Afu na cheki dosari. Mnaitwa Mame na hii ni Bongo 24. Anaitwa Chadi huko nyuma ya kamera, yeye ndo amekisha ameniwasha kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa hii interview. Tuendelee kutafutana hapa kupitia Bongo 24, Bongo 24. Here we go.